Hatuwezi kufanya mzaha na mtu yoyote ambaye anataka kuchezea msingi wa mustakabali wa taifa letu. Na mimi sitaki kuamini haya mambo ya wizi wa mitihani ni mambo tu ya watu kuamka asubuhi. Haya ni mkakati wa muda mrefu. Kwa nini leo nimesema tukutane hapa jiji Mwanza? Jiji Mwanza ndio kinara cha wizi wa mitihani na ujinga ujinga huu mwingine. Mwaka jana mlikuwa hivi hivi, Alliance hapo hapo, mitihani ya form 6 eh? Mwaka jana, mwaka juzi, na kituo kile kimefungwa. Leo hii ni Alliance, New Alliance, ameongezeka mwingine Kisiwani. Lakini ukitizama kwa nini mitihani inarudiwa shule tatu za jiji la Mwanza? Hapa ndio kuna dalili kwamba kuna mfumo umejikita wa wizi wa mitihani, kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa. Hapa inaonekana mnajipanga hata kabla mitihani ikifika tu, hata kabla haijafunguliwa, nyinyi mnakuwa tayari mna mfumo wenu wa wizi. Wamiliki wa shule, wakuu wa shule na baadhi ya walimu ndio wahusika wakubwa. Nina wasiwasi inawezekana mpaka kwenye idara zetu za elimu kuna watu wanahusika. Ninachokitegemea, wote walioelekezwa kuondolewa kwenye nafasi hizo wakisubiri mamlaka zao kufanya maamuzi, kufikia leo saa 6, kama kuna mtu amefanya uzembe hajachukua maamuzi, kufikia leo saa 6 lazima maamuzi hayo yameshafanyika. Wote waliotajwa, tafuteni yale maelekezo ya katibu mtendaji wa baraza la mitihani Dr. Msonde na maelezo ya naibu katibu mkuu TAMISEMI Bwana Nzunda walioyatoa wakati wanatangaza matokeo. Sasa sitegemei mkurugenzi wa jiji Mwanza, mkurugenzi wa Buchosa, mkurugenzi wa Kwimba kufika leo saa 6 hajafanya maamuzi. Tutamfanyia yeye maamuzi. Na raia ikifika saa 6 mimi nitakuwa ofisini. Nataka nione barua zote za maamuzi hayo. Na sisi tunasema tunakoenda huko hatutasita kumchukua hatua yoyote, kumchukulia hatua mtu yoyote yule, hata awe na pembe na kucha za aina gani. Lakini katika hili tumeamua lazima tukomeshe, na lazima wahusika waonekane kuwa wameadhibiwa inavyopaswa. Na mimi nasema hawa watu hawastahili tena kuwa vituo vya mitihani. Wakitaka wao wanaendelea kusomesha watoto, watoto watafanyia mitihani sehemu nyingine kama tuition tu. Lakini wakuu wa shule wale wawe ni wa private, wawe ni wa serikali, wakae pembeni. Kuna watu wanasema eti wakuu wa shule wa private hawaguswi. Akitaka kuwa mkuu wa shule ya private aende Kenya, akawe mkuu wa shule ya private kule, lakini sio Tanzania. Kwani leseni ya hiyo shule ameipata wapi? Si imetolewa na serikali? Sasa mnaposema wa private manake nini? Yaani wa private manake kaletwa hapa kwenye uchochoro wa private ili aibe mitihani. Ni lazima waende kwenye mkono wa sheria. TAKUKURU, polisi, kamateni hao watu. Wakati TSD anakuja, sijui na TAMISEMI, wamkute Selo Butimba, wakaongee naye huko. Kwa RPC, hii biashara ni ya leo. Si kama unanielewa. Sawa bwana? Na ni kabla ya saa 6. Saa 6 nataka taarifa. Kamata wote au mamlaka zao zitawakuta Butimba.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Tabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.